Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Shikamoo.
Marahaba.
Mama, leo tumekuwa na ibada njema sana hapa Karmeli Assemblies of God Ipagala Dodoma kwa Bishop Evans. Tumekuwa na ibada njema na tumekuwa na mgeni Askofu Malenda. Ametufundisha somo zuri sana la ukuu wa Mungu kwenye maisha yetu, lakini na mamlaka yake. Amen. Na nimetamani kwa sehemu ndogo utuambie namna umemuona Yesu kwenye maisha yako mpaka tunakuona umekuwa mtu mzima, umeona ule ukuu wa Mungu, vile umeuona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako, ukashare na sisi na watu wanaotutazama kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kwanza napenda kumshukuru Mungu sana kwa yale yote ambayo ametutendea. Mungu amekuwa mwaminifu kama neno lake linavyosema, Mungu wetu ni mwaminifu katika maisha yetu. Mimi kwa umri huu nilio nao nimeokoka miaka kadhaa iliyopita. Kwa kweli nimemwona Mungu sana katika maisha yangu. Hata somo ambalo leo tumefundishwa nimehusiana kabisa na maisha yangu ninayoishi. Tangu nilipookoka, nilipoacha mambo ya dunia, nimeona Mungu akinipigania, Mungu akinitetea, Mungu akiwa mwaminifu katika maisha yangu, kwa sababu kila nilipopiga magoti, kila nilipokuwa na changamoto, napiga magoti namwambia Mungu, kupitia hili naomba Mungu ukaonekane. Mungu hajawahi kuniacha.
Amen.
Hata nilipopita mahali pagumu, Mungu hajawahi kuniacha.
Amen.
Na vile vile ninaamini kwamba katika maisha yetu ya kila siku nimemwona Mungu akiniimarisha, akiwa mwaminifu. Ninapomwita Mungu anakuwa karibu na mimi, kwa sababu ninapita, lakini Mungu anakuwa mwaminifu, kwa sababu mapito ni sehemu ya maisha yetu ya kila binadamu hapa duniani. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba ninaamini kwamba Mungu anatusamehe, anatusamehe makosa yetu, anatusamehe dhambi zetu tunapomwomba, kwa sababu na neno linasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, mkitubu na kuziacha unasamehewa. Na mimi naamini kwamba Mungu anatusamehe. Vile vile ninaamini kwamba hapa ni duniani tunapita, na siku ya siku tutakapoenda katika kiti chake cha enzi tutaishi naye kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu zaidi ya hapo tunaamini kwamba siku zijazo tumeshamwona Mungu akitutetea katika maisha yetu, katika mapito yetu, katika biashara zetu. Mungu anatuinua, anaenda kutubariki katika shughuli mbalimbali, hata za familia zetu, watoto wetu tunawaombea, tunamsihi Mungu, hata wale ambao bado hawajaokoka, lakini Mungu anakuwa pamoja nao. Na hata hivyo tunaona kwamba watoto wetu wanapata imani kutokana na yale tunayowafundisha pale nyumbani na yale tunayoyaishi. Basi watoto wetu wanabarikiwa, watoto wetu mpaka wengine wameamua kuokoka kutokana na yale ambayo wanayaona.
Amen. Amen.
Tunabarikiwa sisi kupitia Mungu wetu ambaye ni mwaminifu.
Amen.
Naona niseme hayo machache tu.
Amina. Mungu akubariki sana mama, na kushukuru kwa muda wako uliotupa mahojiano. Barikiwe sana na uwe na Jumapili njema mama.
Amen. Amina na nyie pia.
Amina, barikiwa.
Amen.